Nisisitize kwamba kilichotokea ni maporomoko ya tope lililozoa mawe, magogo na likasukumwa na maji ya mvua kubwa iliyonyesha katika upande wa milima. Hapa kwenye mji, wataalamu wa hali ya hewa wanasema mvua haikuwa kubwa sana, na watapata ripoti za uchunguzi wa ukubwa wa mvua hapo baadaye. Kwa hiyo mkusanyiko huo ndio ulioshuka chini ukifuata maji yanavyotiririka katika mkondo wa maji kutoka mlimani na kufuata kuja kuingia kwenye mto Jorodom na hatimaye kuleta maafa zaidi sana katika kata ya Gendabi ambayo ina vijiji vitatu na hatimaye kuja kuathiri kata zingine za mji mdogo wa Katesh. Kwa hiyo kilichotokea kisichanganywe na mafuriko ya kawaida ya maji ya mvua. Na hizo ni ripoti kwa mujibu wa utafiti wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yani Geological Survey of Tanzania. Na wataalamu wetu hao wakishirikiana na Wizara ya Madini wamejiridhisha kwamba hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano. Ni vizuri kufahamu kwamba mlima Hanang unaundwa na miamba laini pamoja na chembe-chembe za michanga inayotokana na volkano iliyozaliwa miaka maelfu iliyopita.